Nikamwambia so kwa hivyo mambo inasapatilika, mimi ni mwanaume najua. Na mimi nilikubali hata kama nikirudi kotini waniongeze miaka ingine 100. Ile kitu yenye mnafanya mimi siwezi fanya, please niacheni nikae. Nikakaanga tu peke yangu. Na niko prison kwa watu 700. Wengine wananiambia bwana utakufa, niambia Mm. Kaambia bwana watu wanakufanga once. Kuna mtu anakufanga afufuke tena?
Ah.
Wanasema hapana. Na unaongea mbaya. Nikamwambia bwana, nimelazimika nikwambie kwa sababu ya ile swali umeniuliza.
Unaongea fact. Eh.
Mm.
Eh.
Kaambia bwana mimi ni hivyo tu ndio naongeanga tu. Niambia bwana usiongee hivyo ndugu yangu. Akaanza tena kunitia moyo. Kaambia hata acha kushinda kunitia moyo.
Eh.
Nikamwambia mimi niko tayari hata kama nikufa, hata wakisema wananishuti tu sahi.
Eh.
Nikamwambia naambia nasikianga hapa mnapiganga maskara wanapiga piga risasi juu ovyo ovyo. Acheni kupiga risasi juu, pigeni mimi.
Eh.
Sasa mpaka wanasema na huyu tena ni gani?
Eh.
Ambia ati mfungwa akienda si nini mnapiga marisasi juu. Ya nini?
Mm.
Shutini mimi.
Mm.
Watu wanasema nikiona news ati si nani amekufa kwa TV nasema wow. Si hata wangepiga tu mimi risasi tu, si mtu angekuja tu achome mimi.
Eh.
Yaani tunasema huyu mtu sasa wanaulizanga ni watu wazuri kama wanaacha majambazi. Eh? Majambazi kama si ndio na tuwawe.
Eh.
Ati wanaongea mbaya.
Eh.
Ambia mimi hata hakuna kitu nimeongea mbaya. Na kama nimeongea mbaya si mnipelekeni tu mahakamani hata huko nimezoea.
Eh.
Sema wanasema wow. Wana utaishi hivi, nikamwambia usijali hata hii kukufa hii sijui imechelewa isi imejificha wapi kifo.
Eh. Iko imekawia.
Eh, na imekawia sana. Wanasema bwana hapana bwana hapana hapana.
Eh.
Mwambia Ken usifikirie hivyo, bado kuna next chance. Nikamwambia hii chance itakuja wapi?